CCM. CCM, CCM. CCM, CCM.
Wa wazazi kwa kila tawi. Halafu kutakuwa na kazi za mkutano mkuu wa tawi. Kwa haraka haraka hizi kazi zake, kazi za mkutano mkuu wa tawi zitakuwa ni kwanza kujadili mambo ya maendeleo ya jumuiya ya wazazi katika tawi lake na kutoa mapendekezo yake ngazi ya kata. Kupokea na kufikiria taarifa za kazi ya jumuiya ya wazazi katika tawi iliyotolewa na kamati ya tawi. Unapofika wakati wa uchaguzi, mkutano mkuu wa wazazi wa tawi utafanya yafuatayo: kumchagua mwenyekiti wa wazazi wa tawi, kumchagua katibu wa wazazi wa tawi, kuchagua wajumbe wanne wa kamati ya utekelezaji ya wazazi wa tawi. Hizi ndio zitafanyika. Lakini kutakuwa kuna mkutano mkuu wa wanachama wote, kamati za utekelezaji wa wazazi. Hapo ndipo itakuwa ni ngazi ya tawi. Lakini kwenye ngazi ya kata, fungu la pili inapatikana ukurasa wa 25. Ili uweze kupata haya majukumu ya tawi na kata, unaangalia kwenye yaliyomo ukurasa wa 10 na ukurasa wa 25. Ukurasa wa 25 ni vikao vya kata. Vikao vya wazazi kata, kutakuwa na vikao vifuatavyo vya umoja wa wazazi katika kata: Wazazi, mkutano mkuu wa wazazi wa kata, baraza la wazazi wa kata, kamati ya utekelezaji baraza la wazazi la kata, kamati ya utendaji ya wazazi ya kata. Hivi ndio vitakuwepo kwenye ngazi ya kata. Lakini kutakuwa na mkutano mkuu wa wazazi wa kata. Kutakuwa na mkutano mkuu wa wazazi kwa kila kata ambao utakuwa na wajumbe wafuatao: mwenyekiti wa wazazi wa kata, katibu wa wazazi wa kata, katibu wa elimu malezi na mazingira wa kata, wajumbe wanne wa kamati ya utekelezaji wa wazazi wa kata, katibu wa CCM wa kata, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkutano mkuu wa kata CCM kata, mjumbe mmoja mmoja kutoka kila jumuiya ya wananchi inayoongozwa na CCM katika kata, wajumbe watatu wa baraza la wazazi la kata, wajumbe wanaowakilisha wazazi kwenye vikao vya kata vya jumuiya nyingine zinazoongozwa.
CCM, CCM.